Vikundi vya wakulima eneo la Kinakomba, kaunti Tana River vimeendelea kupata mavuno mazuri licha ya hali ya ukame na mabadiliko ya tabia nchi kutatiza ukulima kaunti hiyo. Kupitia mradi wa Kenya for Resilience K4R unaotekelezwa na mashirika mane: IAS Kenya, Children Mission Africa, LPI na Salvation Army, wakulima hao wanasema kupitia mafunzo sasa wameboresha mbinu zao za kilimo.
Kilimo hiki ambacho tunafanya, hizi bidhaa ambazo mnaziona ni mara mbili. Kuna cha wakati wa ukavu na pia wakati wa mvua ama irrigation. Hizi mahindi tulizipanda kwa zai pit, mashimo, mambo na conservation agriculture. Kwa sababu maji ikiwa kidogo, pia kuna mbinu ambayo hatuwezi kukosa kulima, japo ni kidogo, nyumbani isikosekane, kwa sababu kazi yetu sisi ni ukulima. Iwe mvua iwe jua, sisi lazima tulime. Na sana sana tulikuwa tukifanya kilimo cha kienyeji, mbegu tulikuwa hatununui, lakini saa hii tumeelimishwa na ni kama tuna change. Hizi mbegu ambazo mnaziona hapa, hizi nafaka mbegu zake ni certified seeds, tunanunua kwa Agrovet. Ingawaje bei ni ghali kidogo, lakini tumeona mazao yake pia ni mengi. Unaweza uza na pia unaweza weka nyumbani kwa chakula.
Tunashukuru tunalima, ingaje hatuna mavuno ya zaidi, lakini yale ya kusaidika tunapata alhamdulillah. Saa hii hata mandizi pia tunalima, tunatumia hayo water pump pia. Zamani tunaweka weka tu kwa mashimo, alafu tunakaa tunangojea mafuriko ama mvua, lakini saa hii pia hata ndizi tunatumia water pump, ndio tunazalisha ndizi kama hizo sasa. Sana elimu hiyo tumechukua kwa watu wa shirika la IAS na tunashukuru na tunaomba pia waendelee kutufunza, tuzidi kuchukua mafunzo zaidi, tutanufaika Mungu akipenda.
Kilimo cha irrigation tunakiona kiko sawa kwa sababu whether kuwe na mafuriko ama kusiwe na mafuriko, whether kuwe na mvua ama kusiwe na mvua, tunaendelea kulima na hiyo ndio inatusaidia sana, yeah.
Gibson Mwaita, mmoja maafisa wa mradi huo unaofadhiliwa na shirika la Children Mission kutoka Sweden, anasema malengo ya mradi huo ni kusaidia jamii kubuni mbinu mbalimbali za kustahimili na kuboresha mazao ya kilimo.
Kenya for Resilience ni mwavuli wa mashirika tofauti tofauti ambayo hasa yanalenga kusaidia jamii kuwa thabiti. Tulikuwa hapa Tana River County, Bonji location, tukifanya ile ambayo tunaita Resilience Innovation Challenge. Sababu ambayo tumefanya hii Resilience Innovation Challenge ni kwamba ni katika ile hali ya vile vile kuhakikisha kwamba tumetambua ule ubunifu, jamii zimesaidika, zimepata solutions zile ambazo ni local, alafu vile vile pia itakuwa ni kama tayarisho ama step ya towards ile inaitwa Pwani Innovation Week ambayo itakuwa mwezi wa Disemba, ambayo inafanywa na jumuiya za kaunti za Pwani. Kwa hivyo ni kuangalia tu je, community, jamii zinaweza husika gani kwa mambo kama hayo na zinaweza pata ubunifu na solutions gani kwa zile changamoto ambazo ziko nazo, halafu tunawapatia platform na wanaendelea kufanya kuwa jamii zinakuwa thabiti.
Licha ya hayo, vikundi hivyo vimependekeza kuelimishwa kuhusu vyama vya ushirika ili kujiunga kwavyo, aidha wakitaka wahisani kuendelea kuwapiga jeki katika kilimo.
Sisi huku tunatamani na sisi tujiunge kwa macooperative, lakini hatujui tujiunge vipi, ofisi hiyo ya cooperative tutaipata wapi, ili na sisi at least tuwe pamoja. Kama ni groups 3, 4, 5 zikuwe pamoja, ile network ya kuuza na kulima, mambo na contact farming itakuwa rahisi, kwa sababu mtu akisema nataka pojo kiasi fulani, group yetu haiwezi kuzalisha. Tukiwa kwa cooperative ambao kuna groups tofauti tofauti, tunaweza zalisha kulingana na vile ambao yule ambao mnunuzi anataka. So pia tumesikia kuna mambo na Hustler Fund, hii mambo ya pesa ambazo zinatoka huko county, national government inatolewa na Mheshimiwa Rais. Hizo pesa tumesikia zinapitia kwa cooperative na ma SACCOs, lakini ni kama sisi huku tutazikosa kwa sababu hatuko kwa ma cooperative, hatujui maana ya cooperative, na sisi pia ni haki yetu kupata hizo pesa kutusaidia kwa mambo ya kilimo, kilimo biashara, tuzalishe, turegeshe, tupate kuchukua tena.
Sababu naona hata akituletea water pump bado kuna gharama juu kuna mafuta, na sisi wenyewe tunajicommit kulima huko shamba. Hiyo muda wa kutafuta pesa na kulima inakuwa ni ngumu sana.
Kama saa hii vile mvua ishaanza huko, wakulima wote kwa hiyo kikundi washaanza kulima. Mvua ikisimama itakuwa hakuna ukulima, sababu Mto uko mbali sana, ziwa huwa inakauka, mvua ikisimama itakuwa hakuna kulima.
Dennis Maithia, KYTV, Tana River.